Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Over the past one week, mtu ambaye amekuwa akizungumziwa sana sana bungeni ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Nyoro ameweza kujadiliwa sana na wabunge, hilo nitawaeleza. Mimi kama Ezra, Ndindi Nyoro nimekuwa nikimfuata sana kwenye mitandao yake ya kijamii, and unfortunately he is my follower in Facebook because I do comment there, I do see his projects. I think ninaweza nikasema kwamba wabunge wawili peke yake ndio followers wangu, Babu Owino pamoja na Ndindi Nyoro. Hao tu ni kama wananiona. So pindi tu William Ruto alipoweza kuingia mamlakani, watu wengi waliweza kumuonya sana Ndindi Nyoro apunguze mwendo wake wa kutoa maneno makali haswa kuelekea kwa viongozi wa upinzani. Tunajua kwamba Ndindi Nyoro alipigania William Ruto mpaka akaingia mamlakani, lakini unfortunately hata miaka miwili haijaweza kuisha, William Ruto amemkanyagilia chini. Ndindi Nyoro matatizo yake yalianzia pale ambapo alikataa kushiriki zoezi la kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani through impeachment. Vile vile matatizo ya Ndindi Nyoro yakaongezeka zaidi baada ya kususia kuelezea wananchi ubora wa William Ruto eneo la Mlima Kenya. Sasa usipoimba jina la William Ruto katika constituency yako, mahala ambapo unapotoka, kama wewe ni mwandani ama kama wewe ni mbunge wa chama cha UDA, mnakosana na Rais William Ruto na wandani wake. So wabunge wamekuwa wakisema kwamba Ndindi Nyoro anaiba pesa kutoka kwa kamati ambayo alikuwa anakalia ya Budget and Appropriation Committee kama chairman, na zile pesa wanasema kwamba alikuwa anazipeleka katika constituency yake kufanyia maendeleo. Let me tell you, ladies and gentlemen, the reason as to why Ndindi Nyoro is my follower in Facebook ama on Facebook, it is because mimi nimekuwa mtu wake wa karibu sana kwenye mitandao ya kijamii, nimekuwa nikifuatafuata kazi yake na kucomment pale. Ndindi Nyoro hajaanza kufanya maendeleo sasa hivi. Hata kipindi ambapo walikuwa wamekosana na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya kisiasa, Ndindi Nyoro bado alikuwa anafanya kazi. Na Ndindi Nyoro sasa ameweza kuwathibitishia wananchi kwamba sio lazima uwe ukiimba nyimbo za serikali ndiposa uweze kufanya maendeleo, kwa sababu walikuwa wamekosana na Uhuru, lakini alikuwa anafanya maendeleo katika eneo lake la bunge. Bado hayo maendeleo ndio anazidi kufanya sasa hivi, lakini sasa wabunge wanasema kwamba aliweza kupora pesa kutoka kwa Budget and Appropriation Committee akaenda kufanyia maendeleo katika eneo bunge lake. Nyoro kusema ukweli, maendeleo alianza kitambo. Kama ni kujenga madarasa alianza kitambo, mpaka anaweka cabros kwa shule. Kitu hicho hakijaweza kuwafurahisha wabunge ambao wameweza kuzembea bungeni, kwa sababu pesa ambazo wanapewa za CDF karibu zinafanana, zinatoshana. Na Ndindi Nyoro kuna video ambayo aliweza kuiunda, I think ilikuwa ni last week, kabla hawajaweza kupiga kura za kuchagua wenyekiti wa kamati mbalimbali. Hii kanda ikaweza kuwakasirisha wabunge sana mpaka wabunge wakaamua kumsomea bungeni. Nyoro alikuwa anawafundisha wananchi jinsi ambavyo anatumia hela zake kufanya maendeleo katika eneo bunge lake. Kitu hicho kikaweza kuwakasirisha wabunge. Angalia hiyo kanda jinsi ambavyo alikuwa anawafunza wananchi anavyofanya kazi.
Take 1 million. Wenye tuko nyuma tunaona.
Kiharu Primary, hakuna shule kama hiyo, lakini just for demonstration. Kiharu Primary. Then constituency X Primary. Sitaki kusema ini. Hivi ndivyo tulifanya kazi. Nikipeleka hii check na huyu MP apeleke hii check, both 1 million. Huyu mbunge wa X constituency akipeleka hiyo check ya 1 million, ataenda apigiwe makofi, aibiwe, akitoka kwa gate ya hiyo shule hii 1 million, akiondoka tu hivi, kwanza anaondoka na 160,000. 160,000. Si mnaelewa ni ya nini? Nitanidi kusema kitu hapo. 16% ni nini? Hapo mnaelewa. Hiyo anaondoka nayo kwa gate. Alafu huyu contractor ameleta, huyo sio mtu ya serikali, ni mtu wa biashara. Na yeye anaangalia faida, the least 30%. 300,000. So mbunge hajaiba, CDF chairman hajaiba, mwalimu hajaiba, lakini mbunge akipigiwa makofi akifika kwa gate hivi anaondoka na 460,000. Now, hii yetu tumepeleka hapa from, do you know how we manage? We manage like accrual account. Pesa ikiingia tunatoa 5% ile admin. From there, mchanga ikikuwa ordered inalipwa from this account, which mtaelezwa maneno ya procurement ya hiyo later. So without stealing, without anything, our work will be double than yours.
Kitu hichi ama mafunzo haya ambayo Ndindi Nyoro alikuwa anayapeana hayakuweza kuwafurahisha wabunge. Sasa wabunge wale ambao wamezembea bungeni, wale ambao kazi yao ni kutumia pesa za CDF vibaya, kununua magari, kununua viatu, kununua simu kubwa kubwa, kazi yao ni kupiga kelele bungeni bila kazi kwa ground, wakaweza kukasirika. Wakaanza kusema, oh, Ndindi Nyoro anafanya kazi nyingi kwa sababu yeye anakalia kiti cha wenyekiti wa pesa bungeni. Mpaka nikaweza kuona Kimani Ichung'wah na mtu ambaye anaitwa Junet Mohamed wakisema kwamba hamna mtu ambaye ameweza kupiga madarasa carpet, akaweza kuweka cabros, akaweza kuweka mabati mzuri kwa constituency yake isipokuwa tu Ndindi Nyoro kupitia kwa pesa ambazo wanasema eti kwamba alikuwa anaiba. Hii inaonyesha jinsi ambavyo hata William Ruto hajaweza kufurahishwa. Kwa sababu gani? Ndindi Nyoro is overworking than William Ruto. Angalia jinsi ambavyo wabunge wanasema eti kwamba Ndindi Nyoro anaiba pesa.
Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, tile, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here? With the mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker, and advertise on Citizen Primetime News. Which member can do that? Can you raise up your hand if you can do that? None of the 349 members of this house, Mr. Speaker, can afford to do that. That can only be done by somebody who has access to bigger resources than any other member, Mr. Speaker.
Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Because all these 349 members come here to represent people. They come here to seek and lobby for resources to go back to their people. That is why the people of Vihiga are crying today. It is sad that you would find in a county that was to benefit from public participation, a national polytechnic in a county that was slated to benefit for public participation, getting a mega 10 million shillings, whereas in another county where a member in the Budget and Appropriations Committee sits in, a national polytechnic gets 250 million shillings. It is immoral, it is unethical, and very unprofessional of us who sit in those committees.
Na unajua kiongozi mzuri Ndindi Nyoro hajaweza kujibu chochote.
Venye hao wabunge walikuwa wanamsomea hivyo, hajaweza kuchipu ama kujibu chochote kupitia kwenye mitandao ya kijamii ama kupitia kwa kanda, ila tu video ambayo aliweza kuitoa ni hiyo ya mafunzo aliweza kutoa last week, kwa sababu haya mambo ya wabunge kulalamika hawakuanza kulalamika sasa hivi. Walianza kulalamika toka kitambo kwamba Ndindi Nyoro anatoa pesa zote, ana divert kuelekea kwa constituency yake kufanyia maendeleo pale. Unajua kiongozi mwenye anachapa kazi hapaswi kuweza kujibu chochote. Wewe tulia, mambo mengine waachie upepo uende nao. Sasa hivi hao wabunge wanasikia vibaya kwa sababu Ndindi Nyoro hajaweza kujitokeza kujibu hayo madai yao. Watch this space. Ndindi Nyoro one day might be the president of Kenya. Watch this space. Kutokana na jinsi ambavyo anafanya kazi, kutokana na jinsi ambavyo hakimbilii mambo. Mliona mambo ya Rigathi Gachagua hakukimbilia. Kipindi cha kampeni aliweza kuahidi wananchi kwamba hii serikali ya Bwana Ruto haitakuwa na handshake, lakini kipindi ambapo William Ruto aliweza kuleta handshake, alishindwa kila ambacho ataenda kuambia wananchi, oh sasa Raila amekaa mzuri, oh sasa handshake ni mzuri, akaamua kusonga nyuma. And that is the reason as to why matatizo yameanza kumwandama. Nyoro ameweza kuwafunza wananchi kwamba hawa wabunge wenu wanapewa pesa na pesa nyingi sana, ila wanazembea, hawawapei maendeleo. Ndindi Nyoro and Babu Owino are the MPs that are overworking. Hata William Ruto anashangaa jinsi ambavyo Ndindi Nyoro anafanya kazi. Na unajua kipindi ambapo wacha niweze kukufunza hivi. William Ruto anafurahishwa sana kipindi ambapo unaenda unachimba choo katika constituency yako, unamuita akuje kufungua. Lakini sasa Nyoro amekuwa akifanya maendeleo kwenye constituency yake kama vile madarasa anaweka cabros, roofing ameweza kufanya vizuri, lakini hakuna single day ameweza kuita William Ruto kwenda kumsaidia kufungua hizo shule. Na William Ruto anataka hivyo kwamba uunde kitu umuite aende afungue. Usipomuita wewe ni adui yake. Kipindi ambapo wabunge walianza kuzungumza hivi mapema, ilionekana wazi kwamba hawataenda kumpigia Ndindi Nyoro kura aweze kurudi kwenye kile cheo. Tuliona wabunge wengine waliweza kurudi kwenye cheo chao cha wenyekiti, lakini wakaanza kumpiga Ndindi Nyoro vita mapema sana, kitu ambacho kilifanya Ndindi Nyoro hata kujitokeza kwenda kugombea hicho cheo, hakwenda kugombea. Utawezaje kugombea kipindi ambapo wabunge wanasema kwamba unaiba pesa? So ladies and gentlemen, Ndindi Nyoro is a good example of MPs mwenye ameweza kuambia wananchi kwamba wabunge wenu wanaiba pesa, hawafanyii kazi. See you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.